Thank you very much, my brother Onesmus Ngogoyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimiene watu wa Mungu. Asante sana. Kanisa letu la PCEA Kajiado, tukiongozwa na moderator wetu Reverend Mina na baba yetu ambaye nimejua leo alikuwa mwalimu na wa Mheshimiwa Jane Kihara. Naona kumbe watu wameanza mbali. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kanisa la PCEA. Your Excellency Rigathi Gachagua ambaye pia ni Deputy President wangu ambaye nilimchagua na ambaye pia alinisaidia kufika mahali nimefika na kutambua, pamoja na mama yetu Pastor Dorcas, viongozi wote, Mheshimiwa Ngogoyo, MPs wetu, MCA wetu na Mheshimiwa Olekores. Naona pia ndugu yangu MP wa Kajiado South Mheshimiwa Pash amefika, yuko hapa. Napenda kusema asante kwa kanisa la PCEA Kajiado kwa kutambua mahali Mungu ametufikisha. Mahali Mungu ametufikisha kwa miaka 100. Mimi ninajua kwa wale wazee, maana tuko na wazee wa miaka mingi hapa. Hapa hakukuwa na chochote miaka hiyo. Kuwa ni pori. It was a forest. Lakini kwa Mungu ametuwezesha. Tunatambua kazi ya PCEA Kajiado, kanisa letu la PCEA. Mimi ninajua tumesimama na nyinyi, mumesimama nasi. Hii kanisa nimekuja si siku moja, si safari moja, pamoja na moderator wetu Mina. Nimekuwa hapa, tumechangia kwaya, tumechangia kanisa, tumekuwa katika mali hii ya shule hii. Najua kwamba tumesimama nanyi. Tumekuwa kila sehemu katika makanisa letu la PCEA Kajiado mzima. Your Excellency, tuko hapa kwa sababu watu wakisimama na wewe, lazima usimame na wao. Lazima tusimame na wao. Na mimi nakushukuru Your Excellency kwa sababu hakuna kitu mzuri kama kuwa na msimamo. Wakati tuliposimama na wewe, tulisimama na wewe kwa sababu ya msimamo wako. Ukisimama na kanisa leo, watasimama na wewe. Ukiwa Mkristo anayekuwa na msimamo katika maadili ya Ukristo, Mungu atasimama na wewe. Si ni kweli? Basi hiyo ndio sababu tulisimama na wewe, kwa sababu wewe ulisimama na sisi, na tukasema lazima tusimame na wewe. Na kwa sababu Mungu yupo na kuna siku za Mungu, Mungu atakuzawadi, atakupatia yaliyo yake. So simama, tukuombee, tutakuombea, tutaendelea kuomba na wewe, maana mimi ninajua kwamba Mungu ako na ushuhuda mzuri wako pale mbele. Na hawa watu wako na imani. Watu wa Kajiado, Your Excellency, mimi waliniambia usiende kupiga yes. Na nikasema sitapiga yes. Hata nini ifanyike. Hata siku ile wewe ulikuwa unakaa hapo karibu na mimi, speaker anajaribu kunikataza niongee, karibu nishike hiyo microphone yake, because ni mimi najua kwamba watu wangu hawa walisema no. Tulikuwa hapa tumefanya mikutano mingi hapa, tukasikiza ground, na nashukuru maana wewe ulisema sikiza ground. Hata kanisa wanasikizaga hao washirika.
Wasiposikiza hawa washirika, basi mchungaji hana washirika. Lakini sisi tulisikiza watu na ground ilisema no. That is why we are saying no. Na nikimalizia, wacha serikali isikize watu, watu waliowachagua. Watu wetu wanakufa kwa sababu ya mambo ya afya. Private hospital saa hii hakuna ile inachukua wagonjwa. Katika hizi public hospitals watu wanarundika katika floor, na hatujui mahali pesa ya NHIF ambaye ilikuwa imelipwa na wananchi na watu wa Kenya mahali ilienda. That transition need to be explained well to these people. Na hata saa hii ile tunalipa kwenye SHIF, hakuna mahali tunaambiwa inaelekezwa. That money that is in the suspense account, we don't know where it is. That is a question to the government, and we are the legislatures to ask and do oversight to government. And that is why we are asking that. Na kanisa pia ikiingilia kuuliza, waulize bila kuogopa. Nataka kusema asante. Nashukuru sana Mheshimiwa Pash. Karibu salimiane tu haraka haraka kwa sababu umechelewa kidogo na tulikuwa tumualike Mheshimiwa naibu wa rais wetu ambaye tulimchagua. Najua tuko na mwingine saa hizi hapo ofisi, lakini huyu ni wa kura. Si ni kweli? Yes, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Seki, Senator wa Kajiado. Your deputy, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Her Excellency Pastor Dorcas, Area Member of Parliament, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, other members of Parliament present and senators, the clergy, kiongozi wa bishop wetu na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Mbona naona tuna furaha? Nisalimie hivi kama unaniona jamani. Asante. Mimi hata nimevaa shati ya blue, naona women's kit. Kwa hivyo niko kwa theme. Na kwa majina naitwa Samuel Parashina. Mimi ni mjumbe wa Kajiado South. Natoka kule Loitoktok. Na kwa hivyo nimechelewa kwa sababu nilikuwa safari kidogo, nikasema lazima nije nipokee second Deputy President of the Republic of Kenya kumkaribisha katika jimbo letu la Kajiado. Mheshimiwa Your Excellency Rigathi Gachagua, tunataka kuambia karibu Kajiado. Hapa ni nyumbani. Kabla sijasema moja, hii ingine ambayo wananchi wanataka kusikia kwa hii nchi, wacha kwanza, kwa sababu niongea kanisa, juu leo ni Jumapili na mimi ni mwinjilisti. Na mwinjilisti akiendaga mahali anajaribu sana asihubiri. Lakini wacha naomba viongozi wanikubali niwapongeze kwa kazi nzuri mmefanya. 100 years of serving God and being the salt to the community and this country.